Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Leo tarehe 9 Disemba mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au uhuru wa Tanganyika, kwa sasa Tanzania bara. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia heri katika maadhimisho haya. Katika ujenzi wa taifa, miaka hii inatosha kabisa kufanya tathmini ya mapito yetu na kubainisha njia muafaka ya kutusogeza mbele zaidi. Kwani muda huu umetupa uzoefu na ukomavu wa kujiendesha na kujisimamia. Hivyo tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Licha ya changamoto mbalimbali tulizopitia, kwa ujumla miaka 62 ya uhuru wetu imekuwa ni ya mafanikio kwa kiasi kikubwa. Pamoja na amani na utulivu, nchi yetu imepata maendeleo makubwa kwenye kila sekta, iwe za kijamii au za kiuchumi. Ndugu wananchi, ujenzi wa nchi ni suala endelevu, au kwa lugha ya siku hizi ni mchakato. Hivyo katika kila awamu ya uongozi wa nchi yetu kuna mchango wa maendeleo ya nchi yaliyofanyika. Mafanikio tulionayo leo ni matokeo ya uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi walionitangulia. Nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi hao ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli, pamoja na wasaidizi wao wote ambao wengine tunao leo hapa. Maono na ushupavu mkubwa katika uongozi wao ndio matunda tunayoyafaidi leo hii. Ahadi yangu ni kuendeleza mema yote yaliyoiletea nchi yetu maendeleo na kujifunza kutokana na changamoto walizokutana nazo. Pamoja na uongozi thabiti, nguzo nyingine muhimu iliyotufikisha hapa ni amani, umoja na mshikamano wetu. Ndio maana kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya mwaka huu inasema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapotakiana heri kwa kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, rai yangu kwenu ninakuwasihi tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu ili tuweze kufanya kazi kwa bidii, ubunifu na maarifa zaidi katika jitihada za kustawisha jamii ya Watanzania na kuimarisha taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, Waswahili wanasema usipojipanga kupanga, unapanga kupangwa. Au kwa ufupi, hiyo ni Kizanzibari, lakini Kiswahili kinachoeleweka, usipojipangia utapangiwa. Sasa kupangiwa kuna hasara zake. Anayekupangia ndio anaweka faida zake kwenye mipango anayokupa, lakini ukijipangia unapanga wewe mwenyewe kwa faida zenu wenyewe. Sasa nyenzo mojawapo iliyotuwezesha kufikia tulipo ni dira ya maendeleo ya taifa. Pengine mtajiuliza, na wale wanaotuangalia kupitia vyombo vya habari watajiuliza, dira ni nini na umuhimu wake ni upi kwa nchi? Sasa nikitumia mfano rahisi, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda na kumuonesha yale yote yaliyoko njiani aepukane nayo na aweze kufika anakokwenda. Vivyo hivyo, dira ya maendeleo ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Kwa kawaida, dira hutafsiriwa katika mipango midogo midogo ya maendeleo kwa urahisi wa utekelezaji. Sasa ili kuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini, uandaaji wa dira ya maendeleo hushirikisha makundi mbalimbali ya wananchi na wadau wa maendeleo. Kwa lugha nyingine, dira ya taifa ni namna ya kisayansi ya kukubaliana kuhusu aina ya maendeleo, kasi ya utekelezaji wake na rasilimali zitakazotumika. Hili ndilo tunalolizindua leo. Ndugu zangu, miaka ya 80 na 90 nchi yetu ilipita katika kipindi kigumu cha uchumi kilichochangiwa na mazingira ya kiuchumi ya kimataifa. Taifa letu lilikabiliana au lilikabiliwa na kiwango kisichoridhisha cha ukuaji wa uchumi, uhaba mkubwa wa bidhaa na huduma muhimu, mfumuko wa bei, upungufu wa mapato yatokanayo na mauzo nje, madeni makubwa na yasiyohimilika na makusanyo madogo ya mapato ya ndani ya serikali. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ilichukua hatua kadhaa za maboresho na kupanga mipango ya maendeleo itakayokuza uchumi wetu. Hilo ndilo lilikuwa chimbuko la Dira ya Maendeleo ya Taifa ya miaka 25 ya mwaka 2000 hadi 2025 iliyozinduliwa mwaka 1999. Baada ya dira hiyo kuzinduliwa, maboresho mbalimbali ya kisera, kitaasisi na kimfumo yalifuata kuanzia miaka ya 2000. Wakati dira ya 2000-2005 inazinduliwa, nchi yetu ilikuwa ikikabiliwa na mzigo mkubwa kama ilivyosema wa deni la nje. Tulilazimika kuingia kwenye mpango wa unafuu wa madeni wa taasisi za kifedha za kimataifa au Multilateral Debt Relief Initiative na mpango wa kusamehe madeni wa nchi maskini, yani Highly Indebted Poor Countries Initiatives. Hivyo serikali ililazimika kuandaa mpango wa muda wa kati katika mfumo wa mkakati wa kupunguza umaskini, yani Poverty Reduction Strategy Paper. Hapa ndipo kukawa na ile mikakati ya kupunguza umaskini iliyojulikana kama MKUKUTA, nayo ilitokana ndani ya ile dira kubwa. Mnamo mwaka 2009-2010 ilifanyika tathmini ya utekelezaji wa malengo ya dira, ambapo serikali ikaja na mpango elekezi wa muda mrefu, Long Term Perspective Plan, wa mwaka 2011-12 hadi 25-26, ambao na wenyewe uligawiwa katika vipindi vitatu vya miaka mitano mitano, na kwa sasa tuko kwenye kipindi cha miaka mitano ya mwisho ya utekelezaji wa mpango huo elekezi ambao tutamaliza 2025. Sasa ndugu zangu, katika mkusanyiko huu tumeshuhudia taifa leo kupokea taarifa ya kitafiti ya tathmini ya utekelezaji wa dira ya mwaka 2025. Tathmini hiyo kama ilivyoelezwa na Profesa Kitila Mkumbo kwa ufupi, itachangia katika kuandaa dira mpya ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 25 ijayo. Niwapongeze sana wataalamu wa Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF wakiongozwa na Profesa Fortunata Makene kwa kazi hii kubwa walioifanya. Ninawashukuru pia wataalamu na wadau wote ambao walichangia zoezi hili la tathmini.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.